Bana, habari za muda huu popote pale ulipo Tanzania. Bwana, nimekutana tena bwana, siku nyingine, siku ambayo ni tulivu sana. Bwana, kuna kitu ambacho kinachoendelea huko kwenye kurasa za Instagram za watu maarufu hapa Tanzania. Haji Sunday Manara ni msemaji wa klabu ya Yanga leo kwenye kurasa yake ya Instagram kwamba kuna kitu ambacho yeye kinamkwaza na kile ambacho alichokiandika hakumtaja mtu jina, lakini tu kile ambacho alichokiandika kinamaanisha kwamba ni nani ambaye aliyetajwa. Na nukuu kile ambacho alichokiandika Haji Sunday Manara kwenye kurasa yake ya Instagram. Anasema kwamba ngoja leo niongee na wanasiasa kidogo, hususan wale wasiokubali nyakati. Jambo langu ni dogo sana kwenu na ninaomba nieleweke. Mimi ni mfuatiliaji mzuri sana wa siasa zetu na minyukano yetu. Ipo hivi, ulipewa kipaza sauti, ulisema sana, ulisema yapasayo kusemwa na hata yasiyopaswa, na sasa umepokonywa hiyo maiki. Waache na wengine waseme yapasayo na wasiyopaswa ikibidi. Ni nyakati tu, ni muda, ni ukuta, usishindane nao. Kila zama na vitabu vyake. Kama zana zikikuta, kaa na utulie. Waache wenye zama zao watupe yao. Huenda zikarudi siku moja au zisirudi kabisa na milele. Lakini kwa kuwa ulishawahi kuwemo katika zama kipindi fulani, basi ishi kwa kutulia. Lote ufanyalo sasa, wenye akili watakuweka katika kundi la hamnazo. Umeshindana na muda na ukweli. Jumapili njema. Hii posti yake kwenye kurasa ya Instagram inamaanisha mambo mengi sana. Kwa kuwa sisi ni watu wa kufuatilia watu maarufu hapa Tanzania, huu ujumbe haumwendi kwa mtu yeyote yule, bali umeenda ujumbe huu kwa mtu mmoja ambaye yeye alikuwa katibu mwenezi kwenye Chama cha Mapinduzi CCM, Humphrey Polepole. Kwa ujumbe huu umeenda kabisa kwa Humphrey Polepole, lakini yeye tu hakummention mtu hapa, lakini kwa uelewa kwamba hili dongo limeenda kwa Humphrey Polepole. Hizi ndizo zilikuwa ni trending EX ya siku hii ya leo. Ilikuwa kwanza kupata habari zetu popote pale ulipo Tanzania na nje ya mpaka Tanzania. Unaweza kutufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Napatikana kupitia Ink Media TV. Usisahau kubonyeza alama kengele ili kuweza kupata update na notifications zote ambazo zinazoingia kwenye simu yako. YouTube tunapatikana kupitia Ink Media. Utakuwa mjanja zaidi kama utakuwa umesubscribe kwenye YouTube channel ya Ink Media. And follow me kupitia Facebook na Instagram pamoja na Twitter. Napatikana kupitia Kabwela Msikivu. Lakini vile vile hii ilikuwa ni Trending EX ya Ink Media.